WanawakeLive.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, hapa unapoona ni ukumbi wa Mpo Afrika ambako Wanawake Live Campaign itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021. Karibuni sana. Mimi ninaitwa Esther John. Nikukaribishe tena kwenye Wanawake Live Campaign kama kawaida. Sasa hivi tumeamua kutoka studio na kuamua kukutana na wanawake sehemu tofauti tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa leo tuko huku Tandika. Hii ni kata ya Tandika katika wilaya ya Temeke. Huku tutakuwa na Wanawake Live Campaign siku ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi huu hapa wa 10. Na hapa tuko katika maeneo ama mitaa ya Tandika. Lengo ni kuongea na wanawake wawili watatu kujua wameisubiri kwa hamu kiasi gani Wanawake Live Campaign ambayo imesheheni vitu vingi ndani yake.
Naitwa Agnes Majula, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka kata ya Tandika, manispaa ya Temeke. Karibu sana Wanawake Live.
Mheshimiwa wetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, katika hotuba zake nyingi amekuwa akizungumza wanawake kujikwamua kiuchumi, wanawake wawezeshwe, wanawake kimaendeleo. Kwa upande wako, kwa kata yako hii ya Tandika, hali ya wanawake ikoje kiuchumi? Tuanzie kiuchumi, hali ya wanawake wengi ikoje?
Hali ya wanawake wa Tandika kiuchumi iko wastani, haiko kubwa sana wala chini sana, wako katika uchumi wa wastani.
Mnafanya jitihada gani ili kuweza kuwasaidia wanawake? Sababu tunatambua kuna masuala ya mikopo, tunatambua kuna uhamasishwaji wa kiuchumi, kimafanikio, kibiashara. Labda hapo kwenye upande wa mikopo, hali ya wanawake ikoje mwamko wao? Wanahamasika kwa ajili ya kuja kuchukua hiyo mikopo?
Wanahamasika sana kuja kuchukua mikopo na wako wengi, na tuna vikundi vingi sana vya wanawake ambao wanaomba mikopo. Isipokuwa tu ni ile asilimia yao, 4% iliyotengwa kwa ajili ya wanawake inaonekana ni ndogo na wanawake ni wengi. Wito wangu ni kwa naomba hii 4% iongezwe ili iwe ifikie hata 8 ili tuweze kupata wanawake wengi zaidi, kwa sababu kuna vikundi vingi vipo vinasubiri kupewa mikopo, lakini asilimia inaonekana ni ndogo. Wanawake Live kampeni Jumamosi kutakuwa na mwamko mkubwa sana, na wakaribisha, na vipo vikundi kama 14 ambavyo vimeshapatiwa mikopo na vipo vingine ambavyo vimeomba, na kuna wengine wote tumewaalika. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, tumeshawahamasisha wengi, watakuja kwa wingi.
Naitwa Frida Peter, natokea kata ya Tandika, mtaa wa Nyambwela. Mimi fursa ya kuja huku kwetu Tandika Wanawake Live nimeifurahia sana, kwa sababu itatuhamasisha sisi wanawake tuje tujifunze ni kitu gani hawa watu wamekuja nacho, na tunapokutana wanawake wengi kutakuwa na jambo la kujifunza ujasiriamali, jinsi ya kuomba mikopo sehemu husika, kwenye mabenki, manispaa, kokote kule. Na tuone wenzetu wajasiriamali watakuja na bidhaa gani. Kila mwenye bidhaa yake atakuja hapo, ataonyesha bidhaa yake, atafanya biashara hapo. Kwa kweli ni jambo tumelishukuru sana, tutajifunza mengi kutoka kwa Wanawake Live.
Kwa jina naitwa Visa Omari Mkumba, nikiwa kama mjumbe wa shina. Nawakaribisha wanawake wenzangu kwenye Wanawake Live ili kujua kuja kutoa kero zao zinazowakabili wanawake wenzangu. Nikiwa kama mwanamke nitasimama juu ya upande wa wanawake wenzangu siku hiyo ya Jumamosi